Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya mabadiliko madogo ya baadhi ya wakuu wa mikoa, uteuzi wa mkuu wa mkoa, uhamisho wa wakuu wa mikoa na uteuzi wa mkuu wa wilaya. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na mkurugenzi ya mawasiliano ya Rais Zuhura Yunus, imesema amemteua Said Mohamed Mtanda kuwa mkuu wa mkoa wa Mara. Hapo awali alikuwa mkuu wa wilaya ya Urambo mkoani Tabora. Anachukua nafasi ya Meja Jenerali Suleiman Mungie Mzee. Meja Jenerali Mzee atapangiwa majukumu mengine. Amemhamisha Queen Cuthbert Sendiga kuwa mkuu wa mkoa wa Manyara. Sendiga alikuwa mkuu wa mkoa wa Rukwa, anachukua nafasi ya Nyerere ambaye amehamishwa mkoa wa Rukwa. Charles Makongoro Nyerere amehamishwa kuwa mkuu wa mkoa wa Rukwa. Nyerere ni mkuu wa mkoa wa Manyara, anachukua nafasi ya Sendiga ambaye amehamishiwa mkoa wa Manyara. Aidha, Rais Samia amemteua Kenani Kihongosi kuwa mkuu wa wilaya ya Urambo, achukua nafasi ya Mtanda ambaye ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Mara. Mabadiliko, uhamisho na uteuzi huu unaanza mara moja. Uapisho wa mkuu wa mkoa mpya utafanyika tarehe 24 Mei mwaka huu saa 10 jioni Ikulu Chamwino, Dodoma. Mimi ni Alfred Kavishe, endelea kuifuatilia Daily News Digital katika mitandao yote ya kijamii, Instagram, Facebook, Twitter, hali kadhalika katika chaneli hii ya YouTube.